Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Maria Tilia Kivuyo.
Maria,
Tilia Kivuyo.
karibu mama.
Asante, nimetokea Elboru.
Ndio.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa matendo ya leo.
Ndio.
Kwanza nitangulize hiyo ya leo nilivyoingia kwenye hili kanisa.
Ya leo. Leo nini kimetokea mama?
Mtumishi, nilikuwa naumwa sana kwa kweli.
Leo.
Leo siku nyingi kuanzia mwezi wa 7 mikono inaniuma, hata kuoga ni shida.
Ndio.
Kwa kweli siwezi nikasema uongo, nilikuwa natumia mafuta ya watumishi kama wewe
Mafuta watumishi kama mimi.
na maji
Sawa, usimtaje lakini mtumishi wa watu.
taji. Kwa kweli haikunisaidia,
Kwa hiyo ikawaje? Na ni watumishi kama mimi na haikukusaidia na tunafanana.
ndio haija amfanani.
Tuendelee. Si ni kama mimi.
Sasa huyu ni mtoto wa dadangu huyu hapa.
Yupi? Huyu.
Kwa kweli akawa ananiuliza tu habari ya uzima nini. Nikamwambia mikono yangu imelemaa, imelemaa kabisa.
Mikono yako?
Naugua mikono hata kukunja vidole siwezi.
Kwa muda gani?
Kuanzia mwezi wa 7.
Mama, nini kimekutokea sasa?
Leo huyu kijana akaniambia twende kwa mtumishi fulani ambaye amewahi kunisaidia.
Ndio.
Nikamwambia sawa, ni kama wiki 2 iliyopita.
Ndio.
Ukweli ikifika siku hiyo kuna vitu vinanitokea nashindwa kufika hapa.
Yaani ikifika siku unakuja hapa.
Yes. Jumapili iliyopita tukapanga kabisa. Akaja na yule mdogo wangu.
Wewe ukashindwa.
Mimi nikashindwa, hata nauli niliyeweka nikakosa.
Tuendelee.
Kesho yake nikamwambia, akanipigia simu, ikakuta simu naye ikadondoka ikavunjika.
Nini kimetokea mamangu? Tuendelee.
Kilichotokea si nikakazana leo kuja.
Ukakazana leo.
Nilikuja saa 2 kasoro dakika kadhaa.
Ndio.
Wao wako Kisongo, mimi nika hapa mjini.
Ndio.
Tukakosana tu. Nikashuka sehemu.
Ukakosana kivipi? Mkakosana kwa maana ya kugombana ama kwa maana ya kuto?
Yani tukapotezana.
Hivyo hivyo tumekuelewa mama, tuendelee.
Mimi nikashuka baa mpya, wao wakashuka hii kona ya kuja huku. Napiga simu sielewi simu, iko kama nashikwa na kizunguzungu. Nikisimama iko kama nataka kuanguka. Nikanunua maji nikanywa, nikasema katika jina la Yesu, vifungo vinavyonifunga viniachie kuanzia sasa. Ndio wakanipigia simu, nikaja kuwakuta hapa kona.
Hapa kona.
Hapa kona. Nilivyokuja nikaandika jina langu pale.
Pale.
Tukaingia huku kanisani.
Ndio.
Kuingia nikamwambia mbona nasikia vitu vinanichoma choma jamani.
Yaani kuingia tu kanisani.
Kuingia kanisani ya watumishi
Jamani, hapa kanisani kuna sindano?
Nguvu za Mungu.
walikuwa wanaimba, yani nikasikia vichomi yani.
Yaani watu wanaimba au wanasikia vichomi?
Sasa
Nyinyi ndio mnasababisha vichomi nyinyi.
Pigia Yesu makofi.
nikamwambia huyu kijana wangu, mbona nasikia vichomi inanichoma kila mahali, Bwana Yesu ni nini? Ni nini ninayo? Akaniambia we omba, endelea kuomba. Mkono huu nilikuwa siwezi kufanya hivi.
Leo hiyo.
Kuanzia ile mwezi wa 7 kuomba nimepona.
Sasa nini kimetokea sasa? Sasa hivi
Chapia Yesu makofi. Shangilia Yesu. Yesu mtenda miujiza yuko hapa.
mama umepona
Nimepona.
kabisa.
Nasikia tu kichomi iko hapa, lakini waga siwezi kufanya hivi. Yaani
Huyu sijamfanyia nini? Maombi. Amekutana tu na sifa, vichomi vinaanza kupiga. Njoo tusalimiane. Nishike mkono wangu vizuri. Come out Jesus mighty name. Mizimu ya kurithi na kurizishwa. Naitwa Prophet Jackson Ibrahim kwa Irini. Huyu mama mateso yake imeanza muda mrefu sana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mimi nataka niongee na wewe sasa. Bado unasikia vichomi?
Nasikia tu kichomi hapa, lakini sio sana. Maana nilikuwa ikiuma hii sehemu nyeusi. Yaani mkono siwezi.
Na mimi sasa nataka niongee na wewe.
Amen.
Mbona kuna mtu ananiambia nina damu yake?
Sijajua.
Kuna mtu ana damu yako.
Amen.
Na kila unapokwenda anakuangalia.
Ndio.
Ana damu yake kwenye kioo kwake. Kila anachokifanya anakiona.
Amen.
Akipata hela anaona.
Kweli.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nani amekuchanja?
Amenichanja.
Body?
Sijajua.
Hujajua? Kabisa kabisa.
Lakini
Naitwa Prophet Jackson Ibrahim. Hujui aliyekuchanja, si ndio?
You do not know the one has marked.
Eh?
Sijui.
Na mganga humjui?
Simjui.
Haya. Naomba mtu mmoja, nani si nani? Huyu huyo. Huyu mama ana alama ya mtu. Na huyu mtu amechukua damu yake.
This person has taken a mark.
Naelewa eh? Hebu angalia huyu mama mwili wake.
Go and see her body.
Una mtoto wako?
Do you have a child?
Ninayo huyu mtoto wangu ni wa
Hamna mwingine? Huyu mama kuna alama anazo.
There are marks that she has.
Mimi naziona, labda amechanjwa kimazingira, lakini mimi naziona alama za kutosha kwanza.
But I see enough marks.
Za kutosha?
Enough marks.
Kwanza, sema Yesu nitetee.
Say Jesus.
Sema Yesu, makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Aha. Haya. Sasa sijui ukamwangalia. Nenda mpeleke hospitali. Niambie.
Anayo amechanjwa. Mkononi.
Anayo mkononi.
Ndio.
Mama, nani amekuchanja?
Kwa kweli kipindi fulani nilikuwa naumwa sana, nikaenda kwa hii miungu ambayo ili
Prophet on walk. Woo!
Mimi naitwa Prophet
Jackson. Woo!
Voice of solution.
Mama, mimi ni mtumishi wa Mungu.
I am the servant of God.
Ni jicho la Mungu, ni sikio la Mungu, ni sauti ya Mungu.
The eyes of God. The ears of God. The voice of God.
Hey!
Mimi wala siko hapa.
I'm not here.
Huyu mama amepukutishwa. Hakuna kitu anachokipata kikakaa.
She's poor. There's nothing that she
Alikuwa na neema kubwa sana kupitia mifugo.
She had a great grace.
Hii mikono sasa hivi hairuhusiwi kukamua huyu.
Through cattle. These hands are not allowed.
Kanyang'anywa na gari nzima ya mbao iliyojaa.
Haruhusiwi,
Kanyang'anywa lori nzima ya mbao.
Haruhusiwi tena kukamua, haruhusiwi kufanikiwa.
She's not allowed to milk the cows and succeed.
Na mwenye anamcheza ni mganga.
And the one who the witch doctor.
Sasa muuliza, ananiambia hakuna, basi aende na shida zake. Ameniambia mimi sijui mganga wala sijui chochote. Si ndio jamani?
Naomba unisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus.
Kwa sauti sema Yesu.
Say Jesus.
Nitetee mwenyewe.
Tetee mwenyewe.
Fight for me alone.
Sikiliza. Kati ya kitu ambacho Mungu ameniambia, aliniambia nimefunga agano na wewe, na hakuna sehemu utasimama giza likasimama.
One among the things that God has said, I made a covenant with you. And there's no place where you stand, the darkness will stand.
Sema amina.
Say amen.
Sina wasiwasi na aliye mama.
I have no doubt.
Mimi sio mchungaji, ni nabii.
I'm not a pastor. I'm a prophet.
Unaelewa eh?
You understand me?
Na mimi sikukuuliza hivyo, nilitaka nikusaidie mama.
I wanted to help you.
Nisaidie mtumishi.
Sasa kwa nini unanificha?
Why do you have?
Sikujua kwamba unaweza ukaongea vitu ya miaka 20 iliyopita.
Hata ya miaka 10,000 iliyopita.
Wake up.
Sijajua kwa kweli.
Hello?
Hello?
Umesema ukujua ninaweza kuongea vitu
Ya miaka 20 iliyopita, maana ni miaka 20 iliyopita.
miaka 20 iliyopita. Okay. Okay. Yule babu aliyetoka Katiti yuko wapi?
Where's the grandfather from Katiti?
Yuko wapi huyo babu? Yuko huyo hapo. Sasa huyu nimeongea masuala ya utoto. Yaani akiwa mtoto nimeongea naye yule pale.
I've spoken child. The one there.
Na kichwa ni nyeupe.
And the head is gray.
Kwa sababu sio mimi. Ni simba
Because it's not me.
Mwenyewe.
The lion of the tribe of Judah.
wa kabila la Yuda. Na Yesu makofi mazuri.
Make a good clap, oh
Haleluya.
You are too much, man of God.
Jesus.
Mama, sio mimi.
It's not me, Mama.
Aliye ndani yangu alikuwepo kabla ya chochote kuwepo.
The one who It was there before anything
Amen.
Unaelewa mamangu?
existed. You understand, Mama?
Hey, huyu kuna mambo tutamsaidia, sawa?
Yes. There are things will help her.
Amina.
Ila umenikuta leo nina neema. Maana nilikuwa nikukatae sasa hivi.
You found me today because I could reject you.
Amina.
Si ndio? Ukija kama unataka uponyaji nyoka tu.
If you want healing, be straight.
Sema amina.
Say amen.
Wangapi wako tayari tupige mabomu?
How many are ready for us to wage war?
Amen. We are ready, man of